Wewe uonekane unafaa, lazima unichafue mimi. Basi uwe na hakika kama uchafu wangu mimi ndio utakatifu wako wewe, huna maana. Kama ujinga wangu mimi na kama mistake yangu mimi au kama makosa yangu mimi ndio fahari yangu, wewe mpuzi, huna maana kabisa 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 kabisa, huna maana. Kama aibu yangu mimi ndio fahari yako, hauna maana. Kama aibu yangu mimi ndio heshima yako, hauna maana hata kidogo, kwa sababu wewe ni dhaifu kuliko mimi. Ndio maana Mungu anasema katika Biblia imeandikwa, upumbavu wa Mungu una akili, una uwezo kuliko akili ya mwanadamu. Aha. Kwa maana nyingine Mungu yuko juu sana. Biblia inasema kama mbingu zilivyo juu sana juu ya nchi, halikadhalika na mawazo ya Mungu ya juu sana kuliko mawazo ya mwanadamu. Kwa hiyo ukiona mtu yoyote ambaye anajaribu kujipatia heshima kwenye udhaifu wako, ujue yeye ni my God, hajazaliwa bado. Yaani bado kwako, si tu kukufikia, hajazaliwa kwenye ulimwengu uliopo. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa.